Kwa hiyo ukija kwenye swala la umeme, watendakazi ndio walomfelisha Chibu ama Mr. Kitolondo. Watendakazi wake segmenti zote, wahudumu wote kwa ujumla ndo wamemfelisha.
Wahudumu.
Lakini mimi nimemshauri Diamond Platnumz awafukuze kazi watu wanne kama sio watatu, wengine ni viongozi kabisa.
Kauli ya Baba Levo kwamba wafanyakazi wafukuzwe kwa sababu ya lile tatizo, wewe unazungumziaje?
Huyo tena sio chawa, huyo sio chawa, huyo anaitwa nani yule mdudu anakuwa anang'ata kitandani usiku, afu mchana kunguni, ukimtafuta mchana umuoni, usiku anakung'ata. Yani yule sio chawa, ni kunguni. Yani wafanyakazi wenzio unacheka nao, umepanda nao ndege, unakula nao, unageuka kwenye vyombo vya habari unasema wafukuzwe kazi. We Baba Levo, we tatizo jipu. Kwa hiyo Diamond ameenda kuifanya ile tukio sio kama msanii, ameenda kufanya kama meneja, ameenda kusherehesha. Na ndio maana ukiangalia show ya Diamond na wasanii wengine ndio wamefanya show. Mr. Kitolondo amepiga kelele tu. Woyo woyo weko weko balia weko weko.
Amini hivyo, huyu Kibega akili hana, mwana mzima. Huyo Kibega anaongea. Mimi naongea mnyepe hapa. Diamond salute kivyo vyote.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Tunapoizungumzia show ya Wasafi Festival, sio show ya Diamond. Tunaenda sasa kiutaratibu. Wasafi Festival sio show ya Diamond.
Tamasha
Ni tamasha hilo. Lina uongozi kuanzia ngazi ya chini, katikati mpaka juu. Sawa. Diamond ana nafasi katika huo uongozi, lakini nafasi yake kubwa sio ya mamlaka ya maamuzi. Ana mamlaka ya kiuongozi ya kiuwezeshaji kama ni mkurugenzi. Bwana, mimi ni mkurugenzi nafanya hili jambo, mnataka nini? Kitu fulani hiki hapa, mtajua nyinyi. Ndio maana kuna akina Fela, akina Tale, akina nani, tunaelewana? Lile tamasha lina uongozi wa kila aina. Swala la uinjinia, sound engineer yupo na ameteuliwa na kamati. Swala la ulinzi upo na umeandaliwa na kamati. Swala la kila kitu ambalo naliona wewe mpaka la kulipa wasanii lipo na limeandaliwa na kamati, sio Diamond, sio show ya Diamond. Maana yake wasanii unaoona Mtwara leo wanapanda, kesho utawaona wasanii wengine Sumbawanga, wiki ijayo utawaona wasanii wengine Morogoro. Sio wale wale. Kama watakuwepo wale ni wachache ambao watapewa kipaumbele kishow. Nadhani tunaelewana hapo eh? Unapokuja kwenye swala la umeme, pointi ya kwanza tunakuja kwenye uongozi wa sound engineering. Wamejipanga vipi? Je, wenyewe walikuwa wana generator? Generator leo, generator lao lina uwezo wa kusukuma kilichokuwemo ama ni kidogo? Tunaona hata watu wa gospel wanakuja kwenye mahubiri, wanakuja na gari Kenta ina generator ya kibabe, yani generator ikifungwa hapa inawasha mtaa. Unaona kabisa watu wamejitosheleza. Diamond ni mwezeshaji, amewezesha mpaka kufika pale tayari swala la Diamond limefanyaje? Limewezekana. Hapo jukumu lililokuwa linaangalia ni watu wale ambao wanahusika.
Watenda kazi.
Watenda kazi. Mmekubaliana wasanii wangapi? Mtawalipa bei gani? Wote wamekubali. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo ukija kwenye swala la umeme, watendakazi ndio walomfelisha Chibu ama Mr. Kitolondo. Watendakazi wake segmenti zote, wahudumu wote kwa ujumla ndo wamemfelisha.
Wahudumu.
Kwa sababu kama umeme ungekatika kwa dharura, engineering ingekuwa imejipanga, mashine yao ingekuwa kubwa ya uwezo kusukuma uwanja wote, mziki wote na kupata mwanga eneo lote la tukio. Lakini jenereta lao ni ndogo, ukilitumia una uwezo kuwasha taa ya chooni tu, sio kwa tamasha kama lile. Ina maana wapo ni kwamba uongozi wa kiutendaji ni mbovu, ajaribu kuangalia yeye namna gani ili mbele asifeli. Sisi tunaelewana huko mbele ya safari.
Wanakoenda Ruangwa
La pili, nakwambia wewe, mimi nimezaliwa Mtwara mjini, Ligula hospitali, mtoto wa mjini, kitovu changu kimefukiwa pale, nimesoma pale, naifahamu Mtwara A to Z. Sisi tunaelewana? Sisi tunaelewana eh?
Makonde kabisa.
Yaani Makonde OG, sio Makonde ambaye haelewi neno Makonde maana yake nini. Mimi najua hata hilo neno Makonde maana yake nini. Yaani hilo neno lenyewe.
Achane nalo. Twende moja kwa moja kwenye mambo mengine.
Unanielewa? Mtwara tokea tumepata Atmas wamekuja kutuwekea umeme wa gesi visima vitatu. Atmas Mnazi Bay, umeme wa Mtwara kuzimika ni nadra. Kwanza hatutumii umeme wa kushare. Nazungumza kwa kujiamini, watu wananisikia. Visima vyetu vitatu viko Mnazi Bay. Tunatumia umeme wa ndani Lindi, Mtwara, Sisi tunaelewana eh? Na sehemu zingine kanda ya kusini tunautumia umeme wetu. Umeme huo kama umezimika ni dharura ya muda mfupi au ni mipango ya watu kuendana na wanaohusika pia ni watu. TANESCO wako watu, na we unaishi na watu, na maisha yako yote yako mikononi mwa watu. Ndio maana hapa nikakwambia nategemea watu, sitegemei pesa, kwa sababu hela ukiniwekea pale mimi siwezi kuituma nikasema nenda kanichukulie dawa hela, ila we nitakutuma kaniletee dawa naumwa, we nitakuagiza kazime umeme, we nitakuagiza kazime maiki, sio hela. Kwa hiyo nategemea watu. Unaishi na watu, unaishi vipi na watu? Kuanzia mdomo, pua, milango yote ya fahamu, unaishi vipi na watu? Sitaki kuzungumzia sana swala la umeme Mtwara. Ukiliona limetokea ni dharura ya muda mfupi, ifanyeni kwa uchunguzi, kwa umakini. Ila upande wa maandalizi ya show, kuanzia mziki, umeme, wasanii na kila kitu aliopewa iko kitengo cha huduma, ndo amemfelisha Mr. Kitolondo. Angalie kwa makini ili arekebishe hayo mambo. Ukweli uko hivyo, kwa sababu piga ua garagaza, tumejiandaa, tunasafiri, tunaenda safari ndefu, tumejaza gari full tank, hatuna mafuta ya reserve, hatujui mafuta yatatuishia wapi, hatujui sheli tutakuta wapi. Hapana, hatuko sawa sisi, hatuko kimaendeleo ya wakati ujao, tunaangalia wakati tulipo. Ni akili ya kike hiyo
Kwa hiyo kumbe kwenye maisha kuna watu ambao wanaweza kukufelisha
kabisa kabisa. Watu wanaweza wakakufelisha kwa namna moja ama nyingine.
kwenye maisha.
Yaani kufeli kuko hivi, kufeli unafeli hisia zako. Yaani wewe sasa hivi unasema mimi napambana na PTV, mwisho wa siku nataka nifike Japan. Wakati huo na mimi nakupambania wewe nikushushe hata Kenya usifike. Nitakushusha vipi? Naweza nikakutia kilema tu, nikakutia upofu wa macho, kwa hiyo nakufanya tunasema nakurudisha nyuma ama nakuchelewesha ama nakufelisha, lakini kama Mungu ataitaka iwe itakuja kuwa. Lakini wakati huo nimeshakufelisha kwa nyakati fulani. Wakati ule ambao ulihitajika lile jambo lifanyike nimekufelisha, linakuja kufanyika wakati mwingine. Mpango ukuwa hivyo. Kwa hiyo sio kufeli kwamba ndio umefeli maisha mpaka unaenda kaburini.
Kauli ya Baba Levo kwamba wafanyakazi wafukuzwe kwa sababu ya lile tatizo, wewe unazungumziaje? Kuanzia mlinzi wa Diamond kwamba afukuzwe, wale wa watu wa idara ya umeme pale, mambo mengine pale wafukuzwe, wewe unazungumziaje?
Baba B anatumia hasira, anatumia jilazi, anatumia uchawa. Kwa sababu alichokizungumza yeye hata mimi nilikuwa na uwezo wa kukiongea hapa. Ningesema wafanyakazi wafukuzwe, au si ndio jamani? Lakini sijasema, nimesema ni utaratibu wa kiuongozi ufanyiwe marekebisho. Sina maana uwafukuze, kwa sababu hata ukimfukuza utakayemleta na mapungufu pia ya kwake. Utafukuza wangapi? Big point. Ndio maana nikasema akae chini mkurugenzi, awashauri, awapange, wajiandae kwa namna nyingine kuboresha na kujikinga juu ya tatizo kama lile litakapokuja kutokea, tunalisolve vipi kabla hatujawapa lawama walotuzunguka, sisi wenyewe tumelibebaje? Kwa hiyo yeye huyo Baba B anaongea kichawa. Wewe huwezi kuambia watu wafukuzwe. Hata wewe Baba Levo si utafukuzwa, kwani wewe nani? Hata wewe ufukuzwe, kwani na yeye si alikuwepo huko? Na yeye si yuko kwenye timu hiyo hiyo, si anafanya kazi kwenye kampuni hiyo hiyo, yeye aliona na yeye afukuzwe. Hayuko sawa wewe, siwezi kumzungumzia, acha nipigie kelele mambo mengine, sio hili. Tuko katika kuzungumza point. Na wazee hapa wananiona, wananisikiliza, ninapokosea wananielekeza.
Lakini ulionaje show kwa ujumla? Ubunifu wa Diamond alivyoingia.
Kuja kunioji kabla ya hii show ijaanza, nikakwambia Mr. Kitolondo atajaza watu kwa sababu hii show inabebwa na watu wa watu, na nilikwambia live kwamba Mr. Kitolondo ni mtu wa watu, mpaka amepata mafanikio yale, amefikia pale alipofikia, watu wanampenda.
Diamond hiyo.
Wasingempenda asingekuwa pale alipo. Kwa hiyo yule ana ulinzi wa Mungu na ana ulinzi wa watu pia, kwa maana anapendwa. Ndio maana nikakwambia ile show atajaza watu, na nilizungumza kinyumbani Mtwara kiutaratibu wa kiburudani. Najua unapoizungumzia Mtwara unazungumzia Dar es Salaam ya pili bro. Wewe mwenyewe umeona, ulikuwepo kule na umekuja umeniambia Mtwara kitu kingine, si unanielewa? Kwani piga ua garagaza, alilazimika Chibu kujaza watu. Pili, ametumia wasanii kwa mfano kama mdogo wangu Zuchu. Zuchu ni muonekano tosha wa kuvutia wanawake wenzio kuwepo. Kuna wanawake wametoka Tandahimba, Mauta, wapi wamekuja kumfuata Zuchu tu, sio Mr. Kitolondo. Kwa hiyo nimekuja kulifuata neno ambalo aliliongea mwenyewe Mr. Kitolondo kwamba naiongelea Wasafi Festival sio kisanaa, naongea kama mkurugenzi au manager. Kwa hiyo Diamond ameenda kuifanya ile tukio sio kama msanii, ameenda kufanya kama manager, ameenda kusherehesha, na ndio maana ukiangalia show ya Diamond na wasanii wengine ndio wamefanya show. Mr. Kitolondo amepiga kelele tu. Wayo wayo weko weko balia weko weko. Zile kelele sio show. Show ndo zile umeona wasanii wengine wametulia wanafanya show, mtu ameshika mua anaimba nyimbo moja, Mpaka nyingine, mbili mpaka nyingine. So unanipigia kelele tu. Unanipigia baki tu. Woyo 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 woyo. Hapana.
Ulionaje ubunifu wa Diamond pale? Jamaa aliingia na lile dubu ana lile linaitwaje lile?
Yale hajayafanya yeye, mimi nimeshayaona sehemu kibao. Ile ni winji waga inatumika mara nyingi hata hapa Dar. Watu wa TANESCO, Posta huwa wanatumia, wanaingia kwenye lile kombe wanarekebisha rekebisha viwaya. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaweza ukakikodi wewe.
Kwa hiyo ubunifu ule ni wa kitoto tu.
Ule ni ubunifu, yani sio ubunifu, ni kukopi na kupesti.
We.
Sisi tunaelewana?
Hamna ubunifu pale.
Hapa hamna ubunifu, ile ni kukopi sababu sio geni. Eti jamani geni lile. Winji geni lile. Wasanii kibao tunaona wanatumia. Lile sio geni, ila amejiblandi tu. Ila amejiblandi tu lakini sio geni. Kwa hiyo kama ameamua kujiblandi vile sio vibaya, ni sanaa tu, ameamua kuwa tofauti. Yes, ukweli uko hivyo.
Kweli uko hivyo. Neno moja kwa Diamond Platnumz kuelekea matamasha mengine.
Aendelee kufanya kile anachokiamini. Wakati anatupa sisi masikio na macho yake azidi kuwapa watu wengine ili azidi kujifunza, kwa maana macho yake ndo yanazidi kumtengenezea focus kubwa zaidi. Ila masikio yanaweza yakamnyima kwa sababu tunayoyaongea kuna mengine yanaumiza.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.